Bei mpya ya mahindi iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta kutoka shilingi 2,300 hadi shilingi 2,500 inazidi kuibua mseto wa hisia miongoni mwa wakulima.
Naam, kufikia sasa John Wanyama ameweza kuzungumza na baadhi ya wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu kuhusu bei hiyo.
Naam, Rashid, hapo mstudioni nawapata kwa njia iliyo safi kabisa. Hapa niliko niko katika halmashauri ya nafaka na mazao katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na hili ndilo ghala kuu. Vile unavyoona ni kwamba mahindi yamejaa pomoni, na hapo awali vile tuliweza kuzungumza na wakulima, waliweza kusema kwamba hawajaweza kuridhishwa na wala kufurahishwa na ile bei ambayo rais ameweza kuwapa. Wanasema kwamba ndiposa uweze pengine kuona faida ya mazao yao, wanaomba waweze kupewa shilingi 3,000 kwa kila gunia. Lakini kufikia sasa baadhi yao tu wachache wanasema ni afueni kwa wale ambao ni mabwenyenye ama wanalima mahindi kwa kiwango kikubwa, kwani ukifanya hesabu hiyo na kiwango kikubwa ya mahindi, basi mtu huyo pengine huenda akapata faida. Na vile unavyoona hapa katika ghala hili, wakulima kwa siku ya kawaida, kama iwapo vile rais alikuwa amesema hapo jana, basi shughuli nzima ingekuwa imeng'oa nanga katika eneo hili, lakini mahindi unavyoona yamejaa pomoni. Na dakika chache zilizopita nimeweza kuzungumza na afisa wa uhusiano mwema katika eneo hili ambaye anaitwa Bwana Kiplimo Ruto, ambaye anasema kwamba wana nafasi nyingi tu ambayo wako nayo, wako tayari kuanza kununua mahindi haya. Lakini anasema, na pia tukaweza kumuuliza, kwani tumeweza kuarifiwa kwamba kuna ule jamaa ambaye huwa anawapea magunia ya kuhifadhi mahindi haya, kwamba amekataa kuwapea magunia hayo wala hajayaagiza kutoka nje ya nchi, lakini anasema kwamba huo ni uongo na wana magunia ya kutosha.